Namshukuru Mungu ametupatia nafasi, tumefika hapa kwa mara nyingine tena. Hapa mnakumbuka tulikuwa hapa karibu miaka 5 iliyopita, tukaweka mkataba hapa hapa Litein ya kuondoa uhasama, ya kuondoa mambo ya insecurity kati ya kaunti ya Baringo, Elgeyo Marakwet na West Pokot. Tukawa na shida tena ya mafuriko, tukapata landslide hapa ikabeba shule, ikachangiwa na mambo ya insecurity, watoto wakapungua, na ndio tukasema kama serikali tutoe pesa ya serikali kujenga hii shule upya. Mimi nafurahi tulihamisha shule kutoka kule karibu kilomita 6 tukaileta hapa mahali ambapo mambo yale yaliyofanyika pale mbeleni ya landslide haiwezi kufanyika hapa tena. Mimi nawashukuru wale wote ambao wamehusika ndio tufike hapa leo tufungue hii shule kwa manufaa ya watoto wetu wa Kenya na watoto wa kaunti hizi tatu na constituency hii ya Marakwet East. Asanteni sana kwa sababu bila ya usaidizi wenu na ushirika wenu hatungekuja hapa leo kusherehekea kufunguliwa kwa shule hii. Mimi nataka niwahakikishie sasa, tukisonga mbele, mnajua shule hii ilikuwa na wasichana karibu 400 kwenda mbele. Watoto sasa wamepungua kwa sababu ile shule ilikuwa imebebwa na maji. Sasa mimi nataka niulize wazazi na wale watu wote wa sehemu hii, tulikuwa hapa na mkutano Jumapili, tumeongea na viongozi wenu, tumeongea hata na maaskofu wetu na wananchi wote wa sehemu hii, na tumekubaliana ya kwamba mambo ya zamani yaliyotuletea maafa, yakalete matatizo, yakalete vita, wizi wa ng'ombe na mambo yale mengine ambayo ilirudisha sehemu hii nyuma. Tunamshukuru Mungu ya kwamba kwa miaka 2 sasa hiyo vita yote, wizi wa ng'ombe na matatizo yaliyotukumba area hii sasa imepungua na inaenda kuisha. Wananchi sasa ndio hawa wengi wamerudi makwao. Juzi nimeambia Wizara ya Mambo ya Internal Security na Wizara ya Special Programs kwamba wale wananchi waliosalia ambao hawajarudi makwao, especially hapa West Pokot, in the next 1 month, hawa wananchi wote tutawasaidia, tutawapatia mabati, tutawapatia usaidizi ili kila mwananchi arudi kwake na aendelee na maisha yake. Mashule kama haya 26 ambayo ilikuwa imefungwa kwa sababu ya mambo ya insecurity katika kanda hii ya Kerio, sasa tumefungua na watoto wako shuleni. Kuna shule 13 imebaki, na nimepatia instructions wizara zote tatu ya elimu, ya internal security pamoja na special programs kuhakikisha ya kwamba haya mashule yaliyosalia, ile imejengwa ifunguliwe, ile bado haijajengwa ijengwe, na tumeweka pesa ya serikali milioni 100 ingine ya kukamilisha ujenzi wa hizo mashule, watoto wetu wote warudi shuleni, ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Tunaelewana jameni? So tumekuja hapa mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza ni kusherehekea usalama ambao umekuja katika Kerio. Tunamshukuru Mungu, na mimi nashukuru maaskofu wetu, viongozi wa dini wamechangia sehemu kubwa kuhamasisha jamii za hapa, wale peace committees ambao wameshirikiana na wananchi, wale wengine wote ambao wameshirikiana, provincial administration ikiongozwa na Bwana Hassan hapa, ma chiefs, ma assistant chiefs, wazee wa mitaa, Wananchi wote walioshiriki na askari wetu ambao wamekuja hapa. Tuko na wanajeshi, tuko na askari polisi, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba askari polisi na wanajeshi watakaa hii Kerio mpaka tuwajengee barracks, ndio wezi na wakora wasirudi hapa kwa mara nyingine tena. Walikuwa wamezoea wakikuwa na vita hapa tunalete polisi, baada ya mambo kutulia, polisi wanarudi, wakora wanarudi. This time round, the military is going to have a station here permanent. The police will have stations here for training permanent, so that we kick out insecurity from Kerio Valley as we do in other areas on a permanent basis, and to make sure that this Kerio Valley becomes the new place for transformation in the Republic of Kenya. Kwa hivyo tumekubaliana ya kwamba tunaweka usalama wa kutosha. Tumekubaliana ya kwamba tunaweka pesa kwa mambo ya kilimo. Hawa viongozi waliniuliza tuweke hapa kiwanda ya mambo ya maembe, na nimekubaliana watu wa KVDA by next month watakuwa na kiwanda mpya hapa, na tumewaongezea pesa mpaka tuwe na kiwanda ambayo itatosha kuchukua mazao yenu yote, mupate pesa, tuanze safari ya kuzalisha uchumi katika sehemu hii, ndio tuweze kupeleka Keiyo, Marakwet, West Pokot na Baringo kuambatana na Kenya ile ingine mbele pamoja. Vile vile tumekubaliana ya kwamba shule kama hii, na ndio mimi nataka nitangaze hapa saa hizi ya kwamba wazazi, sasa tumejenga hii shule, tuko na laboratories ya kutosha, tuko na madarasa ya kutosha pale, tuko na dormitories ambayo bado iko na nafasi kubwa ya wasichana kuja kusoma hapa, na tutaongeza dormitory ingine pale kwa sababu tunataka hii shule iwe na watoto wasiopungua 1,000. Hii shule hii ya Liter Girls. Nimeambiwa na mwalimu mkuu ya kwamba hapa wazazi wanalipa shilingi 30,000, na nimesema kwa sababu wananchi wa sehemu hii wengi wameathirika na mambo ya insecurity, wameathirika na mambo ya floods, wengi hawana mapato ya kutosha. Tumekubaliana ya kwamba hiyo maneno ya school fees kwa muda tutaipunguza mpaka shilingi 5,000 peke yake. Sasa hiyo sio shule hii peke yake, hii shule ya Liter hapa, shule ya Cheptulel ng'ambo hiyo, na nimesema shule zingine 10 hapa katika ukanda huu wa Kerio, shule ambayo ita admit wanafunzi kutoka counties hizi tatu kwa sehemu hapa ambayo ilipata matatizo makubwa kutoka kule juu mpaka kule chini, between Kerio, in the Kerio Valley, between the counties of Baringo and the county of Elgeyo Marakwet and the county of West Pokot. 10 schools. We are going to build additional infrastructure and to reduce school fees. Na tuhakikishe ya kwamba serikali, na waziri yuko hapa, Waziri Beatrice yuko hapa. Huyu mama ndio ako na chakula ya Kenya, huyu mama. Na nisema huyu mama sasa atapanga mambo ya chakula kwa shule ambayo itaunganisha Baringo, West Pokot, hapa Elgeyo Marakwet, Turkana na Samburu. Hiyo safari yote hiyo, we are starting with the first 10 schools. Serikali italeta chakula. Hao wabunge tumekubaliana na wao waweke basari, wazazi walete tu shilingi 5,000 kwa mwaka.
Shilingi 1,500 kwa tamu. Sasa shilingi 1,500 kwa tamu utashindwa kulipa wewe mzazi? Mtalipa? Iko sawa? Sasa nasikiza, sikiza, wale watoto wengine bado wako nyumbani, sasa wako na nafasi hapa Liter, wako na nafasi Cheptulel hapa na zile zingine shule zote, ili tuhakikishe affirmative action ya wale watoto waliobaki nyumbani kwa sababu ya insecurity na kwa sababu ya matatizo katika sehemu hii. We are going to provide food as government, as our contribution to make sure that learners come back to school. Haiwezekani ya kwamba miaka 4 iliyopita ama miaka 3 iliyopita watoto walikuwa 400, ati saa hii wamepungua imekuwa 100. Ni kwa sababu sio ya kwamba watoto wameenda mahali popote. Kuna watoto wako nyumbani, kuna watoto wamehamia sehemu zingine, kuna watoto wanahangaika. Ndio tumesema as a way of restating education in this place and making sure that no child in Kenya is left behind. Government of Kenya is going to provide food the whole year round in those 10 schools. Members of parliament are going to allocate bursary. County governments are going to allocate bursary for whatever additional requirements for the school. And we are all also going to provide infrastructure as government to make sure that no child in Kenya, because of insecurity or inability of their parents, is left behind. We want to have every child on board. Mumesikia nyinyi watu wa hapa Elgeyo Marakwet na watu ya nini? Sasa mimi nataka nisikie kuanzia next week watoto hapa wamekuja ya kutosha. Mtapanga namna hiyo? Mtapanga namna hiyo? Kazi ile ingine yote niwachie pamoja na hao wabunge pamoja na wizara, tutashirikiana tuhakikishe ya kwamba watoto wa hapa wanasoma. Vile vile asubuhi ya leo results ya form 4 imetolewa leo kuhakikisha ya kwamba sasa wanafunzi, ingetolewa kawaida inatolewa the first week of January, na ndio hivyo inafanyika leo, na tumeanza kuona katika hiyo mitihani ambayo ilifanywa na wanafunzi wetu mambo matatu ya muhimu yameonekana. Jambo la kwanza, ile kuajiri walimu 76,000 sasa imeanza kuonekana kwa matokeo ya mtihani. Matokeo ya mtihani mwaka huu yako bora kuliko ya mwaka uliopita. Jambo la pili, imeonekana ya kwamba wasichana ambao pale nyuma walikuwa wamebaki nyuma kidogo, sasa wasichana wa Kenya waliofanya mtihani ya form 4 ni wengi kuliko wavulana. Sio mzuri sana. Inamaanisha sasa pia tuko na mtihani ya kushughulikia boy child, kwa sababu hawa vijana wetu tunataka tuangalie wasipotee, wasiingie kwa mambo ya madawa, wasiingie kwa mambo ambayo yanarudisha maisha yao nyuma. Na ya tatu na ya muhimu, ile masomo ya sayansi ambayo pia ilikuwa imekwama kidogo, tumeona sasa there is an improvement in all the STEM subjects including sciences, which is a positive development in our education system. Mimi nataka niwaambie wazazi, hata tukitoa mtihani leo, ya kwamba ile taratibu ya CBC, zile changamoto ambazo zilikuwa kule ndani na muliniuliza wakati wa uchaguzi tuzitatue, hiyo changamoto yote sasa tumekabiliana nayo. Watoto wetu wote wa grade 9 ambao tu walikuwa wanangojea kwenda grade 9 for the first time. All our kids have reported in school. Na mimi nataka niwahakikishie wazazi, watoto wetu wote wako darasani. Hakuna mtoto ako nje ya darasa ya grade 9 vile tulielezana pamoja na nyinyi. Mimi nataka nishukuru Wizara ya Elimu, wamefanya sehemu yao. Nataka nishukuru MPs kupitia CDF, wamefanya sehemu yao. Tumejenga madarasa 13,000 mpya in the last one year. Imebaki madarasa chache karibu 3,000 ambayo itakamilika mwisho wa mwezi huu. Lakini hata tukingojea kukamilisha hizo madarasa, tumefanya mpango maalum kama serikali kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wote wako na mahali ya kusoma, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ya CBC, malengo ya mfumo ya elimu ya watoto wetu, tuhakikisha kwamba our education responds to the needs and the requirements of the market and of the transformation of our country. Kwa hivyo, I want to assure all parents that the challenges that existed in CBC, the challenges that existed before, we are tackling them step by step. We have hired 76,000 teachers to close the gap on the student-teacher ratio. We have constructed an extra 13,000 classrooms to make sure that the transition to grade 8 proceeds. And I want to assure every parent that all our kids are in class. No student will be locked out of class. And our exams are being released today, showing a lot of improvement in STEM subjects, in cultural education, and in overall performance of our learners, because they are already responding to the interventions that we have made as a government of ensuring that there is learning material, there are teachers in school, and we are providing the rest of the infrastructure to make sure all our children get education and we leave no child behind. Kwa hivyo tunataka tutembee pamoja namna hiyo. Nataka niwashukuru wale wote na niwaulize wazazi, hata wakati tunaweka pesa nyingi kama serikali, tumeweka zaidi ya bilioni 650 kusomesha hawa watoto wetu kutoka shule ya chekechea kule chini mpaka university. Hiyo pesa yote tunataka itumike kuelimisha wetu hawa, kujenga msingi bora ya watoto wa taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niulize wazazi, niulize viongozi wa dini, niulize stakeholders wale wengine wote, tushirikiane, tuhakikishe ya kwamba hawa watoto wetu, baraka tuliopatiwa na Mwenyezi Mungu ya watoto wa Kenya, wasipotee. Tuwasomeshe, wapate elimu, tuwaweke katika hali ambayo wako na nidhamu, wako na character mzuri, and we must have an all of society approach, making sure that the government contributes its part, religious organizations contribute their part, and parents must be at the center, making sure that not only are our children in class, but we also mentor them so that we can build good character, so that we can make sure that they do not get into bad character with people who want to make our children the citizens that will not be good for our nation. It is our responsibility, parents, religious organizations, the government of Kenya, all leaders, for us to mind about the children of Kenya, to mentor them, take time, teach them, make them moral, upright. Let us make sure our children do not get into drugs and do not get waylaid by immoral character, so that our society can be upright, can move together and avoid Instances of femicide and all the other things that plague our society. Kwa hivyo tushirikiane namna hiyo, na nimefurahi sana kufika hapa Liter kwa siku ya leo. Nyinyi kama wazazi tushirikiane. Mimi nataka niwahakikishie usalama ambayo sasa imekita mizizi katika sehemu hii. Tutahakikisha ya kwamba ile maneno ilifanyika pale nyuma haitafanyika tena hapa, na kwa mapenzi ya Mungu sisi tutashirikiana na hawa viongozi wote, na nyinyi wananchi mkuwe mbele na nyuma, kulia na kushoto, kuhakikisha kwamba kazi hiyo inasonga mbele. Hapa niko na waziri wa afya. Hawa watoto wetu, huyu mama ambaye anaitwa Debra amekuja hapa kwa sababu tunataka wewe mzazi, kila mmoja wetu, kwa sababu ya mambo ya afya, tunataka kila Mkenya asajiliwe, ndio tujue watu wa kijiji fulani ni wangapi, ndio tujue tutalete dawa kiasi gani kwa dispensary yao ya kijiji yao, ndio tujue equipment gani italetwa kwa hiyo kijiji, ndio tujue disease prevalence iko ya aina gani, ndio tupange mambo ya madawa na matibabu. Tuhakikishe ya kwamba kila mtoto, wewe mzazi, ukishajisajili, hakikisha unasajili mtoto wako, yule ambaye anakuja primary school, yule ambaye anaenda secondary school, yule ambaye anaenda ECD, make sure as a parent, kwa sababu tumebadilisha mfumo. Pale nyuma ni wanafunzi wa secondary school peke yao walikuwa na bima ya afya ya serikali. Sasa tumesema sio wanafunzi wa secondary school peke yao, hata watoto wa ECD, watoto wa primary school, kila mtoto Kenya awe katika mpango ya kuhakikisha kwamba mambo yao ya matibabu tumeyashughulikia kupitia universal health coverage. Kwa hivyo tutashirikiana namna hiyo. Mimi naamini ya kwamba watu wa hapa, mimi nimefurahi sana kwa sababu hii Elgeyo Marakwet County sasa ni kaunti namba 3 Kenya mzima kwa wale watu wamejisajili. Mimi nawasihi mwendelee hivyo hivyo, ndivyo tutakabiliana na mambo ya matibabu. Tuache kuuza mashamba, tuache kuuza ng'ombe, tuache kuuza mali, tuwe na bima ambayo itasaidia kukabiliana na changamoto ya matibabu na kugharamia malipo ya hospitali kwa wananchi wa sehemu hii na wananchi wote wa taifa letu la Kenya. Watu wa hapa Elgeyo Marakwet tumeelewana? Kila mtu amejisajili? Eh? Ngumi sauti ng'ong'o ngu atomo. Eh? Wale watu wamejisajili, nione wale wamejiandikisha kwa SHA. Ala. Yaani mko chonjo kiasi hiyo? Haya, wale watu bado, hebu nione. Wale watu bado. Mwana msiogope. Mnangoja nani nyinyi? Eh? Oge ningo, oge ni Jesu. So kila mtu ajisajili na tukubaliane, MCAs wetu tusaidiane na wao, wale wengine wote tusaidiane na wao na tupeleke mambo yetu ya Kenya mbele. Mwisho, kwa mambo ya usalama, nimeambia Waziri Murkomen na watu wake wote wa internal security, wale watu ambao hawajarudi makwao, wachache waliobaki, watafutiwe usaidizi, mabati, mbao, nini, warudi kwao. Ile mashule chache ambayo imebaki, kila shule ifunguliwe, na nimesema juzi pia walimu 100 zaidi wa kusaidiana, tuhakikisha kwamba tunaziba zile pengo ya walimu waliohama kutoka sehemu hii. Kwa hivyo asanteni sana, nimefurahi sana kufika hapa. Bado nitaenda kufungua TTI kule, bado tuko na title deed. Bishop huyu alituambia on Sunday ati mahali shida inatokea ni kama mtu hajui mpaka yake iko wapi, na inakosanisha mandugu na marafiki. Kwa hivyo tumefanya title deed, tumeleta hapa title deeds 15,000, kila mtu apimiwe kwake. Pia kuna sehemu ya gazettement Ambayo tumegazette ndio tuweze kufanya adjudication zile sehemu zimebaki, tuhakikisha kwamba tuko na mpango na taratibu ya sawasawa kuhakikisha kwamba kila mtu anaonyeshwa mahali pake, ndio tuwache uhasama na watu wa kugombana, tuweze kuishi kama ndugu na dada. Nawashukuru viongozi wote wa kutoka Baringo, wa kutoka Elgeyo Marakwet, wa kutoka kule West Pokot kwa ushirikiano wao na umoja wao ya kukubaliana kama viongozi ya kwamba hakuna faida inayoletwa na wale wanaiba ng'ombe, wanaturudisha nyuma na wanatuletea ujinga. Tumekubaliana jameni? Akekas unaotake? Bas, watoto watakuja shuleni ama watoto watabaki nyumbani? Au yo? Eh? Osune? Yaani kumaanisha kesho? Haya, mwalimu, wewe ujipange, wanafunzi watakuwa hapa kesho, wale waliokuwa wamebaki nyumbani.